Inshallah. Yani kinachotakiwa wewe hakuna kwamba ndio takbiri 360 na tahmidi. Yani unachotakiwa wewe kupata tasbihi au adhkari 360. Tena itazama wewe ukisema unaleta unagawa 360 kwamba takbira utaleta pengine 300, sijui tahmidi 300, takbira utaleta 100, pengine tahmidi 100, tupo na sijui tahlili 100, chengine hizi nyingine nitaleta sijui 60. Hiyo ni choice yako. Mimi nakamata moja tunaleta 360. Alimradi kunachotakiwa wewe, sifanyi zote, mimi napiga rakaa mbili tu za dhuha, ushakamilisha. Kinachotakiwa wewe ni kuleta taa inayotosheleza kupatikana sadaka ya idadi ya 360. Ukiongeza si dhambi. Si ukiongeza si nini? Si dhambi. Kwa sababu masuala ya takbira ni adhkari. Adhkari tukisoma katika Qur'an tumeambiwa dhikra Allah dhikran kathira, wadhakirina Allah kathira wadhakirati, ni kumdhukuru Allah kwa wingi. Adhkari nataka tulete kwa wingi zaidi. Yani hiyo 360 hiyo ni kitu cha wajibu, ni kitu cha wajibu. Kama vile unavyoona kwamba wajibu wa mwanadamu ni kula. Ukishapata pembe ndio wajibu, lakini ukipata na juisi je? Ukipata sijui na soda, ukipata sijui na papai, ukipata na embe, ukipata na nini, inakuwa ni aula zaidi. Kwa hiyo wajibu ni 360 ambazo kwa kuacha mwili wako huru, lakini kuzidisha ni aula zaidi. Wallahu a'lam. Shauri, nyanyua mkono
Mimi nauliza kuhusu kumi la mwisho Ramadhani. Kumi la mwisho
kuhusu kumi la mwisho. Na
Ramadhani tarawehe hapa tumemaliza, alafu tunaamka usiku wengine kuja msikitini na sala nyingine kwa tahajjudi.
tuliisemea hii katika darasa iliyopita kwamba hili kwa mujibu wa sunna sivyo. Rakaa ni 10 na ngapi? 11. Tuliona, lakini kuna wengine wanaona ziko 12. Ndio tumepita hapa nyuma. Wengine wanaona ziko 13, wengine wanaona ziko 19, wengine 30 na ngapi? 6, kuna wengine 23. Yani kuna kauli tofauti tofauti, lakini tulisoma kwamba sunna hasa ni rakaa ngapi? 11. Sasa ikiwa sunna ni rakaa 11 na tunaona uswaliji wenyewe walikuwa hawana nafasi ya kuswali nyingine, wanazimaliza ngapi? Nasema wakiswali rakaa 8 wanamaliza karibu na kuchomoza alfajiri. Kwa hiyo ina maana hakukuwa na nafasi nyingine ya kuongeza nyingine, ni hizo tu wakiswali, hawajazidisha. Kwa hiyo mimi na wewe leo ukiswali rakaa 11 mapema, halafu ukaja ukamka usiku wasema nafanya tahajudi, haya mambo sio tupo. Utakuwa ushazidisha, itakuwa kuswali 11 mapema, wajaswali tena 11, 20 na ngapi hizo? 22. Hakuna hata hiyo kauli waliosema 22 pia haipo. Tupo. Wengine wanaswali 8 alafu wananyanyuka usiku wanakuja kuswali 11. Hizi hazipo kisheria, lakini kimazoea zipo, na ukisema hazipo utapigwa na watu kwa sababu ndio ishazoea. Kesi si ndogo. Hivi tunazungumza hivi, kuna wengine wakiisikia hii klipu hii, tupo. Basi komenti nyingi zitakuja kwa sababu watu washazoea hicho kitu. Lakini Mama Aisha alivyosema radhiallahu anha, hajazidisha Mtume zaidi ya rakaa ngapi? 11, si Ramadhani wala si mwezi mwingine. Tuko pamoja? Na tuliona juzi hapa kwamba hata katika zama za Sayyidina Umar, Ubay bin Kabi aliwaswalisha watu rakaa ngapi? 11. Tuko pamoja? Tena hadithi ambayo imepokewa na Imamu Malik, lakini Imam Malik mwenyewe yeye kwake anaona rakaa ngapi? 36. Kwa hiyo haya yapo, lakini kisheria hasa kisunna rakaa ni 11. Sasa ikiwa wewe uliziswali mapema zote, basi usiku nafasi ya kuswali tena vipi? Huna. Nyanyuka, fanya ibada nyingine. Ibada ziko nyingi, si lazima sala. Soma Qur'ani tu kwa kawaida, kaa leta hizo adhkari, ziko ibada nyingi za kufanya. Tunaelewana? Au swali mapema, bakisha, utakuja kuzimalizia ngapi? Usiku mkubwa. Ukisali 8, watu wengi sasa hivi wanaswali 8 mapema, wanaondoka zile tatu hawamalizi. Basi wewe ulioswali 8 mapema usiku ujue una 3 tu. Unatakiwa uswali 3, ukimaliza 3 kama usingizi huna, basi unafanya ibada nyingine, kaa na kusafu, soma Qur'ani.
Unataka kusoma Qur'ani, fanya adhkari mpaka muda utakaona ushantosha. Wallahu a'lam. Naam.
Umeona hapa kama rakaa mbili za dhuha ya kuwa umeshatolea sadaka viungo vyako vyote.
Naam.
Sasa hizi rakaa mbili zina wakati maalum au wote tu utakaojaliwa?
Rakaa mbili hizi ni muwakkata, zina wakati maalum, si muda wowote, ni dhuha. Kuna wakati watu tutakuja kuona mbele, lakini kwa ufupi dhuha inaanzia baada ya kuchomoza jua na kupanda kiasi cha rumhi, wanakwambia kiasi cha mkuki. Yani pale likishachomoza jua bado dhuha, linyanyuke kutoka pale kwenye wingu liponyanyuka pawe na kiasi cha mkuki. Mkuki sio ule na ule mpini wake, eh? Yani mkuki ni kile chuma chake. Kwa ufupi wanakisia maulama kama saa mbili mbili hivi inakuwa tayari ushaanza muda. Lakini kila jua likikaa kuwa kalikali kwenye saa 4 4 5 5, mwisho linaishia jua likifika katikati muda umeisha. Lakini kuanzia pale kwenye saa mbili mbili na kidogo mpaka kufikia kwenye karibu na saa 6 6, ule ndio muda wa nini? Wa dhuha. Lakini kila ukiswali pale jua la unguza unguza kwenye 4 4 5 5, pale ni bora zaidi. Wanasema salatul awabina hina tarmudhul fisal, Mtume anasema sala za wacha Mungu, imeitwa sala ya wacha Mungu eh? Inasaliwa pale tarmudhul fisal, ambapo ngamia wadogo wadogo wanalalalala. Ngamia wadogo wadogo wana tabia pale kijua kikianza kuwa kikali saa 4 4 wanakuwa wanajilalia tu kwa muda ule, hasa ndio muda wake. Lakini ukiswali kuanzia saa mbili mbili muda unakuwa ushafika. Wallahu alam. Sasa unatakiwa katika hali tulisema hapa nyuma kwamba katika kukidumisha kitu basi ni bora kukianza pale mwanzo, kama tulivyoona hata zile witri eh? Maanake ukisema nasubiri saa 4, nasubiri saa 5, Ibilisi atapata nafasi pia kukuchezea, mara unajikuta ushafanyeje? Ushasahau. Maana unatoka na pirika zako, wakati pengine nyumbani umetoka saa mbili mbili na nusu umetoka, sema nasubiri. Ukifika una pirika zako unajikuta muda ushapita hujafanya. Kwa hiyo ina muda wake, si muda wowote. Wallahu a'lam. Naam.
Kuna hizi ambazo tunamalizia kwa kupigia witri. Je, unaweza kuitanguliza witri baada ya kuswali rakaa nyingine?
Naam, hii tuliisema pia shekhe kwamba witri hakuna ulazima kwamba uiswali baada ya qiyamul laili. Unaweza ukaswali witri yako mapema, halafu ukiamka usiku ukaswali rakaa zako zile mbili mbili mpaka ukafika idadi ile itakiwa. Ila ukishafika idadi hutakiwi kuswali tena nini? Witri nyingine. Tunasema Mtume la witrani fi laila, hakuna witri mbili katika usiku mmoja. Kwa hiyo una uwezo wa kuswali witri mapema, na Mtume akifanya hivyo mara nyingi Mtume alikuwa anapiga witri mapema, halafu usiku akiamka anapiga hizo rakaa nyingine. Na ndio maana siku moja Mtume akalala hajafanya witri mapema. Mama Aisha kama sikoseo akamuuza, ya Rasulullah, mbona leo atanamu kabla an tutira, mbona leo unalala kabla haujaswali witri? Kuonyesha kwamba si kawaida yake kulala hajafanya witri. Mtume akaambia, ya Aisha, inna ainaya tanamani wala yanamu qalbi, macho yangu yanalala lakini moyo wangu haulali, kwa maana mimi nitaamka kwa uwezo wa Allah, nitafanya tu witri yangu. Kwa hiyo unaweza kufanya witri yako mapema, alafu ukiamka unapiga mbili mbili, sawa eh? Au ukapiga mbili mbili ukabakisha witri yako ukaja ukaipiga usiku, yote ni sawa, wallahu a'lam. Naam Sheikh.
Swala ya tarawehe kuiswali mapema na kuswali usiku kipi bora?
Haya, tulisoma hili jamani sasa hivi eh? Kuiswali usiku mkubwa ni bora. Akasema lakini walladhina yanamuna afdalu min alladhina yaqumuna, si ndio? Lakini wale ambao watalala kwanza wakaja kuswali baadaye ni bora zaidi kuliko wale walioiswali hapa mapema. Kwa hiyo bora zaidi ni kuiswali usiku mkubwa, lakini tukasema kwa nani? Huo ubora siku sio mutlaq, ni muqayyad, kwamba ni bora kwa yule ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo. Aliyekuwa uwezo wa kufanya hivyo hana, si bora. Bora ni kufanya wapi? Mapema. Usije ukakaa mie bwana bora ndo usiku mkubwa, ukasubiri usiku mkubwa ukaja ukasotare uwasinzia. Sasa huo ubora haupo. Lakini kijumla tunasema wanasema kiazmi usiku mkubwa ni bora zaidi. Wallahu a'lam.
Haya, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.